Macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Ona, ona macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote ni sababu. Mira,
Kuna shida gani?
Hali ya mama haipo sawa,
Haipo sawa kivipi?
imebadilika tofauti na ulivyoiacha.
Sawa. Hebu twende.
Sawa.
Mpaka vidole vinaniuma kwa kupiga hodi.
Sawa bwana.
Mavi ya kuku hayo.
Aweye.
Kwa nakutania bwana.
Jua. Karibu.
Hey. Vipi? Embe zimeisha?
Kwa nini? Msaza utani wako.
Hamna, najua wakati wake huo. Viperapera, viembe vya udambu udambu, si unajua? Ila nikuulize kitu. Vipi? Nimkuta?
Ndio.
Eh.
Sasa hivi umkute hapa.
Sasa nimkuta wapi? Hapa si ndio kwao?
Kwao ndio. Angekuwepo nafikiri mimi ningetoka nje hata siku moja.
Ah, Kidole, acha mambo yako bwana, masiara yako. Nenda kamuite bwana humu ndani.
Hayupo.
Wewe. Kweli?
Ndio.
Serious?
Yaani nikwambie kitu. Awepo Ngiri.
Mm.
Alafu mimi nitoke. Siwezi. Mimi nimetoka kwa sababu hayupo. Mbona ukaniona nimetoka hapa?
Serious?
Unanihangaisha tu hapa, unaniletea utani utani.
Mm.
Ndio.
Umenisababisha nipige nitafute niweke salio nipigie.
Kampigie, sina shida naye.
Sawa. Ila nikirudi dai tukuletea mapera na viembe vya udambu udambu.
Sawa bwana.
Poa.
Haya sawa.
Baadaye.
Mbona umemfungia ndani?
Tuliafia atatoka.
Almas, fungua ule mlango.
Sawa.
Mila, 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 Mila.
Almas, Almas, njoo. Njoo tumpeleke ndani. Fungua mlango. Haya matatizo tukiyafanyia masiara, tunaenda kumpoteza mama yako kama tulivyompoteza Makame. Na kitu ambacho kinaniumiza, kinachonichanganya zaidi, Makame ameshindwa kuzuia balehe yake, na familia aliyokwenda sio kabisa, maana inaongoza kwa matatizo ya kishirikina.
Kwani ile siku aliyokuja mlifikia mwafaka gani?
Wamesema anatupa siku 3. Makame hao ameshafika kwenye mikono ya sheria.
Hivi hawajui kama Makame amefariki au?
Sina uhakika na hilo, lakini hayo tuyaache. Acha mimi niende kufanya maarifa ya dawa kwa ajili ya mama yako.
Sawa. Sawa.
Unajua wewe ni rafiki yangu. Unapokutana na tatizo lazima mimi nitafute suluhisho juu yako. Haya matatizo mnatakiwa mkae wazazi kama wazazi ili muweze kuyamaliza na sio kupelekana katika vyombo vya kisheria.
Haya mambo mbona tumeshamaliza.
Hapana. Unajua mnatakiwa mkae familia kama familia kuweza kutatua hii migogoro na sio kupelekana katika vyombo vya kisheria.
Kunguru, unaonekana kabisa unalazimisha shubiri kwa askari, wakati haya mambo tumeshamaliza. Yeye ndo anapaswa aje kama ulivyokuja wewe na kuyazungumza haya ambayo unazungumza wewe. Au mimi na wewe tumeshawahi kugombana?
Hapana Ngiri, sio kama namaanisha hivyo. Unajua Ngiri, kitu kimoja, unapomkuta mwezio katogwa na giti ama mwiba, basi unatakiwa kwamba umsaidie na sio kumkandamiza. Ngiri, sio jambo zuri unalolifanya. Wewe mimi ni rafiki yangu, napaswa nikwambie.
Kunguru, mambo ya Ngoso wewe mwachie Ngoso mwenyewe, na mhogo mchungu na mchelema sio kosa la mpishi.
Unamaanisha nini Ngiri? Ngiri, haya ndio matatizo yake tu.
Mbona ulionekana na hapo sawa? Au kiasi tulichokubaliana haukuridhika nacho?
Hapana, ni matatizo yangu tu ya kifamilia.
Au kuhusiana na kidole? Hivi ni vikesi vidogo vidogo vinafanya unawaza sana. Hivi ni vitu vya kuua mara moja tu.
Kwani wewe unaua kesi?
Vitu vingine havihitaji kila mtu akujue. Wewe umenizoea kwa mimi ni mnunuzi wa ndizi. Lakini vitu vidogo kama hivi vitusumbue akili.
Sawa. Ni kweli mimi nina hilo tatizo. Sasa sijui utanisaidiaje.
Nilijua tu. Sasa wewe kesho jitahidi tuonane.
Sawa. Ila isije ikazidi kesho.
Sawa.
Shukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.
Baba leo. Njoo. Wewe ndo Almasi?
Ndio.
Mpawa yuko wapi?
Sijui kaenda wapi, ila kasema katoka kidogo.
Mimi unanifahamu?
Ndio.
Unanifahamu kivipi?
Kakake Kidole.
Makame yuko wapi?
Makame kwa sasa hayupo.
Kwa hiyo mmeamua kumficha Makame ili asiadhibiwe kwa makosa aliyoyafanya. Mla vya wenzake na yeye vyake huliwa. Tena mpe salamu mjomba wako. Mwambie hawezi kumwaminisha nyani kuwa asali ni tamu kuliko ndizi. Mafia matatu tuliomba. Mwambie moja limeshapotea. Sijui atakipikaje chakula.
Ngiri, mimi nimekuja hapa haya mambo tuyamalize.
Haya mambo mbona tumeshamaliza. Na nilikuelekeza jinsi gani ya kufanya.
Watu hawaishi hivyo. Ngiri, leo mimi, kesho wewe. Mbona haya mambo unataka kuyafanya makubwa?
Kwa hiyo umeamua kuja kuongea chochote unachojisikia kuongea?
Na nini bwana? Wewe na familia yako mara ngapi si mnatudharau?
Sawa, ila nakwambia tena. Tumekupa siku 3. Makame au ameshafika katika mikono ya sheria. Sasa wewe fanya unavyofanya.
Mimi sipo tayari kufanya hicho ambacho unataka.
Msongo mawazo kichwani, najaribu fikiri la moyo hautaki. Sipo huru, nateseka peke yangu, jibu sipati. Mimi sikufuru, kukubali moyo mjomba ndo nashindwa. Ai Mira,
Mila ndo tatizo